Nikutoe hapo nikulete kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa hivi sasa mwalimu wao Steven Barker muda wowote anaingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeona katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha wachezaji wa Simba kina Rushine De Reuck pamoja kina Mohamed Bajaaber, wale ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa wameanza mazoezi rasmi. Simba wanaenda kunufaika vipi na michuano ya Mapinduzi?
Mapinduzi itakwenda kumpa nafasi kocha kufahamu wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi, kwa sababu wachezaji ambao wengi tunawafahamu wametoka kwenda kwenye timu zao za taifa, kama wachezaji wakina Mwalimu pia ametoka ameenda Taifa Stars, kipa Yakubu. Kwa hiyo ni nafasi ya golikipa namba 2 kuonyesha uwezo wake kwa mwalimu, anaweza kumwamini pia, namaanisha namba 3, maana Yakubu ni namba 2.
Namba 3.
Kipa akapewa nafasi, wachezaji wakina Bajaaberi nao wakapewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho, kwa sababu wachezaji pendwa wengine hawapo. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi ya kuwaona wale ambao walikuwa hawapewi nafasi na yeye akapa nafasi kikosini.
Ndio.
Na mimi pia naamini uwezo wa kocha. Na japo kuna watu wanasema Simba wanakosea kuchukua kocha ambaye wameshamfunga, maanake kocha ambaye mshaona udhaifu wake mmeenda kumleta, na sio mara ya kwanza.
Alafu mmeenda kumleta kipindi.
Makocha wengi ambao Simba wanawaleta hapa ni makocha ambao tayari wameshawa win kwenye michuano. Sio kitu kibaya, kwa sababu unapocheza na mpinzani wako unaona mbinu, na mbinu za mpinzani zikikuvutia sio vibaya. Kishindo cha wakoma mbona ki ukishindwa unaenda bwana kuomba, hata kama wewe una chakula una wali, lakini kuna muda unahitaji nyanya.
Ndio.
Sasa zile nyanya sometimes unazishindwa wewe kufanya ufike safari yenye mafanikio. Mfuate kocha. Bwana, zile mbinu zako zotumia ile mechi yetu ya Zanzibar ya wapi, sisi tumezielewa, tunaona ina mafanikio kwa njoo tufundishe sisi.
Unamwona mwalimu wa Simba akienda kuwapatia wekundu wa Msimbazi mafanikio ambayo wana kiu nayo kwa msimu huu?
Msimu huu sioni, hapana. Kocha wa Simba sioni akipa mafanikio Simba kwa msimu huu, sioni. Pengine labda msimu ujao, lakini kwa msimu huu bado kocha ana, unajua Simba yenyewe ukitazama sasa hivi kocha anaweza akawa amefika pale akabidhiwa timu, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea Simba. Kuna vitu ambavyo vinaendelea baina ya uongozi, mashabiki na timu kiujumla. Hakuna kitu kibaya kama mashabiki. Unajua shabiki wengi wanaamini shabiki kazi yake ni kufika na kushangilia tu na kuondoka. Lakini shabiki ana mchango mkubwa sana. Shabiki anapozungumza kitu anatakiwa kusikilizwa. Kama uongozi hautoi nafasi ya kumsikiliza shabiki anazungumza kitu gani, kwa sababu maoni ya watu ni ya kufanyiwa kazi, ya chakatue, angalia kitu gani kinafaa kifanyiwe kazi.
Ndio.
Umsikilizi shabiki anasema nini, kiongozi unaamini unachokisema kipo sawa, kocha anaingia kufanya kazi pale anapofanya kazi kocha ana wasaidizi, wasaidizi wana watu zao, watu zao wana watu wao, wale watu wao wanakuja wanakutana na mashabiki. Chain ni kubwa sana kuendesha club, sio kitu kidogo.
Ndio.
Sasa ukichukulia hivi vitu simple simple, basi mafanikio kwa kocha huyu mpya alokuja ndio yale yale. Utashangaa amekuja mechi 5 anafukuzwa, analeta mwingine.
Lakini hivi siku za hivi karibuni tulishuhudia Albadili ikisomwa.
Sasa Albadili na mpira wapi na wapi kisiki?
Huamini kwamba ndio anaenda kufanya kazi?
Hamna, hakuna. Yaani dua haiwezi kufanya kazi kwenye mpira. Ingekuwa ni hivyo basi Waarabu wangechukua World Cup.
Kama ingekuwa ndio hivyo.
Yaani kama ingekuwa ni hivyo, kama dua ingekuwa anafanya kazi Albadili, Waarabu wangechukua World Cup. Morocco wale ilikuwa kabla mechi haijaanza kwenye vyumba vyao, Egypt hawa kwenye vyumba vyao wanapiga dua ya maana. Ile dua masheikh waekea bwana, hii dua hii balaa wanakwambia hii. Yaani hii dua balaa, nzi akipita bahati mbaya kafa. Lakini wanaingia uwanjani wanapigwa na mechi inaisha.
Wao wanaenda kuwatoa wanafiki, lakini adabu.
Sasa tunaona sasa mpira na mambo ya unafiki. Yaani wewe dua yako kaenda kumtoa mnafiki kwenye swala la mpira wapi na wapi?
Kuna jasusi.
Jasusi nani sasa?
Jasusi anaenda kukutana na Albadili.
Jasusi wewe mwenyewe. Yaani jasusi lazima wewe mwenyewe. Yaani jasusi hakuna. Yaani kwenye mafanikio kama unahitaji mafanikio, jasusi ni wewe mwenyewe. Yaani hawezi kutoka mtu from nowhere ambaye anakuja kwenye nyumba ambayo unaijua. Kuna msemo mmoja, kauli moja alisema Mangungu. Kuna kitu kimoja kilimuuliza akasema, ukishika fagio
Ukitaka kuanza kufagia anza uliposimamia.
anza uliposimamia. Unaweza ukaitafsiri kwa namna moja au nyingine, lakini ile kauli inatumika katika vitu vingi sana. Anza uliposimamia. Wewe uliposimama si kuna uchafu? Uchafu si unauona?
Fagia hapo hapo, kwa sababu uliposimama wewe ukiacha uchafu kenda mbele, uchafu unauacha nyuma. Sasa wao ambao wanafanya hiyo dua kwa ajili ya jasusi, jasusi wanaye wenyewe ndani, yani jasusi yupo. Yani jasusi yupo, kwa sababu jasusi ana cheo kikubwa. Jasusi yupo. Yani Simba jasusi yupo. Mule mule kwenye Simba yao jasusi yupo ndani. Wajitafakari, waangalie, pengine jasusi naye anasema jasusi yupo. Yani jasusi pengine naye anasema jasusi yupo.
Kwa kuna jasusi ndani ya jasusi.
Jasusi yupo. Alafu huyo jasusi anaaminisha watu kama jasusi yupo.
Kazi.
Wakati wewe mwenyewe ndio jasusi.
Jasusi. Namna nikutoe hapo katika masuala ya nje ya uwanja. Wekundu wa Msimbazi Simba safari hii adabu wamefanya sajili zilizokuwa bora kweli kweli, na wanaamini pengine wakirejea katika mashindano ambapo hivi sasa ligi mbalimbali zimesimama, Simba wanaamini wanaingia katika hatua ya robo fainali. Imani sio mbaya. Unaona wapi?
Kwa michezo hii ambayo ameicheza hapa mwishoni, kwa ile level ambayo ameionyesha, ushindani ambao ameuonyesha, mimi naweza nikasema ndio Simba ambayo imeonyesha udhaifu mkubwa kwenye hatua ya makundi kuliko hata Simba ilizokuwa. Unajua kuna Simba ambazo zilikuwa zinaenda ugenini zinakula goli 5, inaenda AS Vita inakula 5, inakwenda Uarabuni inakula 5, lakini ikija hapa Dar es Salaam unauona mpira. Yaani unasema kwa Mkapa atoke mtu, na kweli yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 10 unaona kabisa Simba inahitaji ushindi, inahitaji matokeo.
Matokeo.
Lakini kwa Simba hii ya sasa hivi ambayo wenyewe wanaamini wanaweza kuvuka hii hatua ya makundi na kwenda mbele, mimi naiona ni ngumu sana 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 sana, kwa sababu uwanjani vitu haviko sawa. Nimesema awali, uongozi bado wanaamini kuna vitu haviko sawa. Mashabiki wanaamini ndani ya uongozi kuna vitu haviko sawa. Na ukiangalia Simba ya sasa hivi ndio Simba ambayo niseme Simba mapepe, nitumie kauli.
Simba kwa maana gani?
Nasema hivyo kwa sababu ni Simba ambayo bado haijatulia. Yaani ndani ya uwanja vitu haviko sawa. Kocha kaja mpya, huyu kocha alikuja jana na mipango yake.
Ndio.
Kocha unajua kocha anapofika anabidi awasome wachezaji, ajue mchezaji ana tabia gani, aanze kumuingiza mchezaji kwenye saikolojia yake mwenyewe, kwenye mifumo yake. Kocha kama kocha, kuna kocha mwingine hataki mchezaji ale mkate, hataki mchezaji anywe soda.
Ndio.
Kwa hiyo anapofika kocha ana mifumo yake. Kwa hiyo unakuta kocha ana wakati mdogo sana wa kuiandaa klabu ili kufanya vizuri.
Ndio.
Sasa na sisi hapa Tanzania vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga havinaga muda wa kumvumilia mwalimu. Mwalimu anapokuja aje na mafanikio hapo hapo. Hatuna muda wa kumvumilia. Tofauti na wenzetu kwenye mataifa mengine wanavumilia msimu mzima, mwalimu anavumiliwa. Msimu unakuja akiharibu anatolewa. Lakini kwetu sisi Tanzania hatupo hivyo. Mwalimu anapokuja akionyesha tu hayupo sawa sawa, anafungishwa virago vyake, anaondoka. Sasa kwa kocha huyu ambaye amekuja Simba ana mifumo yake. Matatu alikuja hapa bila matatu, mwalimu anatu kwenye mikono akionyesha hivi 442 formation sio nini.
Ndio.
Kumbe mwalimu alihitaji muda wa kukaa na kikosi, hakupewa ule muda. Unampa mwalimu hana sijui nini vyeti sijui na nini, hivyo vyote tuachane navyo. Kaja huyu mwingine, si mmemwamini, si amekuja, mpeni nafasi, atafanikiwa. Asipopewa nafasi ndio hivyo. Kwa hiyo huyu alokuja anaweza asifanikishe kuivusha Simba hatua ya makundi, asivushe, lakini akawa ni kocha mzuri.
Waendelee kuvumilia.
Waendelee kumvumilia. Kwa mimi ninavyoona, naona sioni kama anaweza kuivusha Simba.
Unaiona Simba dhaifu maeneo gani? Limradi katika dirisha dogo la usajili wafanye maboresho.
Simba mpaka sasa hivi madhaifu, kuna kitu kimoja cha kusema Fadlu Davids alisema kuna mchezaji anamhitaji X factor. Mchezaji ambaye anaweza akaamua game bila hata mifumo ya mwalimu. Yaani yeye tu binafsi anajivesha kama bomu majukumu kwamba sasa hii game tunahitaji kushinda.
Mpanzu hiyo kazi ameshindwa.
Mpanzu ameshindwa hiyo kazi dhahiri shairi kabisa, tumeiona kwenye michezo mikubwa yote ambayo Simba anacheza. Mtafute Mpanzu anakuwa wapi? Kama kamera hazijamzoom basi ni shida sana kumwona Mpanzu uwanjani kwenye big match. Ni ngumu sana kumwona Mpanzu. Na hicho kitu kimejaribiwa kwa wachezaji wengi.
Wachezaji wengi sana wamejaribiwa kwa kuwa X Factor Simba. X Factor sio lazima awe ni mchezaji ambaye tuseme labda analijua goli. Anaamua tu sasa mimi ni muda wa kwenda kuitengeneza timu ipate ushindi. Na ndio maana Fadlu alimgusia Faisal Salum kwa sababu anaamini Faisal kuna muda. Kama hajapiga penetration pass kwa striker, anaweza kushoot outside the box akafunga mita 30, 28, 27, Faisal anapiga anafunga. Simba wapo wanaopiga, lakini kwa sababu gani alimhitaji yule? Anajua ana vitu vingi zaidi ya wale ambao wapo pale Simba, au ana uwezo lakini pengine hajafikia uwezo alikuwa nao Faisal. Mimi bado sijaona hicho kitu kimefanywa kazi. Alisema Fadlu akaondoka, amekuja kocha mwingine akaondoka, amekuja mwingine sasa bado haijafanywa kazi. Amekuja Maema, lakini shughuli iko wapi? Nehi nehi, bado vitu havipo sawa. Sijaona yani bado yule mchezaji ambaye anaweza kuibeba Simba mabegani mwenyewe kwenye mchezo. Na akawa ukiongelea mbona wapinzani wao Yanga wana Pacome. Pacome anaweza kaingia uwanjani akakuta timu inacheza katika tempo ya chini sana. Yaani tempo ya chini mno. Anaweza akaingia uwanjani akaenda kucheza role ya namba 8. Lakini akishika mpira unamwona mbona kama striker, mbona kama winga, mbona kama namba 10. Ndio hicho ambacho Fadlu alikuwa anakihitaji pale Simba mpaka sasa hivi tunapozungumza. Hakuna mchezaji Simba mwenye uwezo kama ule ambao anaweza kubeba Simba mabegani akipatia matokeo.
Hata mzee wa vibaskeli Joshua Mutale.
Sasa Mutale ni mchezaji ambaye nasema kuna wachezaji
Wow.
kuna wachezaji wale ambao wanaitwaje hawa? Kuna hatari na machachari.
Watu na machachari.
Mutale ni machachari, sio hatari.
Sio hatari. Shukrani sana Adamu.
Asante sana. Asante sana Bekisiki.
Asante sana.